Okay, asante. Kwa majina naitwa Michael Anthony Hoa, ndo mkuu wa shule ya sekondari Kamsamba. Binafsi kwa shule hii toka 2005 haijafanya kazi mpaka 2021. 2021 tumefanikiwa kuifungua na tulianza na watoto wawili wa kike, lakini mpaka mwezi Novemba 2021 tukafanikiwa kupata watoto au wanafunzi 62. Na kwa kidato cha pili na kidato cha tatu, kidato cha nne, kidato cha pili na kidato cha nne tumefanikiwa kufanya mitihani ya ndani na nje, lakini kwa mtihani wa kidato cha nne form 4 tumefanikiwa kufanya mitihani yetu vizuri kwa amani, na pia watoto wetu kupata daraja la pili na la tatu na kufuta division 0 na 4. Kwa nafasi hii kama mkuu wa shule nichukue nafasi ya kuwapongeza walimu wangu na wafanyakazi wangu.
Niwaombe sana wadogo zangu kwamba muhakikishe mnafanya kile kilichowafanya muwepo kwenye shule yetu, kuzingatia elimu. Muhakikishe kwamba mnasoma kwa bidii, mnajituma, mnakuwa makini kwenye kile mnachojifunza ili kusudi muwe na mafanikio kwenye matokeo yenu ya kidato cha pili na cha nne, kuleta heshima ya shule yetu. Baada ya kusimama mheshimiwa mwenyekiti, kwanza nimpongeze pia na mwalimu mkuu kwa kweli, kwa mazingira ya shule historia inavyoonyesha kwa miaka 17 lilikuwa kama poli, lakini leo inaonekana mazingira ya shule. Kwa hiyo ni wito wangu kwa jumuiya ya wazazi wajitahidi kuendelea kuongeza miundombinu ya shule yetu, kwa maana ya madarasa, lakini pia jengo la utawala. Kwa hiyo ni vyema tukaendelea kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia kwa ajili ya walimu wetu na watoto wetu ambao wanasoma kwenye shule zetu, ili kusudi tuendelee kutengeneza matokeo mazuri ya shule zetu za wazazi kwenye wilaya yetu ya Momba.
Na mimi nichukue nafasi hii kuwapongezeni sana. Walimu na viongozi tunawapongeza, lakini nyinyi ndio mnafanya walimu na viongozi tunawapongeza. Kwa hiyo kwa kuwapongeza huku, jipigeni makofi mazito sana. Nimesema hivi ni kwa sababu mkoa mzima wa Songwe, mkoa mzima kwa shule za wastani wa wanafunzi 40 mmekuwa shule ya tatu kimkoa. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana sana sana, na hili jambo kama Chama cha Mapinduzi tutaendelea kujivunia sana. Lakini jambo la pili, mmenifurahisha mlivyosema hamko tayari kuolewa sasa hivi na mtakapomaliza masomo mpaka mtakapotosheka na elimu zenu. Jipigeni makofi. Jambo la tatu ni kuwatia moyo mabinti. Mabinti mlioko hapa, chama kinawaangalieni kwa macho yote. Makaka mliopo hapa, chama kinawatazama sana. Lakini jambo kubwa ni kwamba wakaka mmefaulu ufaulu mkubwa kwa kuanzia division 2. Wadada mmeanza division 3. Mategemeo ya Chama cha Mapinduzi, na kwa namna mnavyoonekana vichwa vyenu vimekula sana samaki, yaani vimeongeza akili nyingi, tunatarajia mtihani utakaokuja mtafanya vizuri, na ikiwezekana ndani ya mkoa wa Songwe tutakuwa wa kwanza. Hapo vipi? Sasa la mwisho, tuchukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kipenzi cha Watanzania, mama yetu Suluhu Hassan, kwa namna anavyoendelea kukilea chama, na nyinyi mnavyopendeza hivi ni kutokana na uongozi mahiri anaofanya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa hili na sisi tuko pamoja naye, tutasimama naye kama mlivyosimama naye katika kumuonyesha matokeo mazuri ambayo mnaendelea kuyaonyesha katika shule yetu sisi hii ya Kamsamba ya Chama cha Mapinduzi.
Siwezi kuelezea, lakini nimshukuru Mungu kwamba 2021 sasa shule imeanza upya. Niwapongeze Chama cha Mapinduzi kwa kuniunga mkono, hasa nyie viongozi ambao ni walezi wa jumuiya, na kukubali tena shule yangu iweze kuendelea.
Na ninafurahi ninapoambiwa mimi ni watatu kimkoa, najisikia fahari sana. Niwapongeze sana viongozi